Ondokeni!
Waondoke?
Shikamoo meneja.
Marahaba. Mbala, wewe unawafukuza hawa kama nani? Na mamlaka ya kuwafukuza hawa wewe umeyatoa wapi?
Mjomba, umeona hawa watatu? Sijalizishwa kabisa na nidhamu yao. Na kama unavyosemaga, sanaa inahitaji nidhamu. Ila hawa watatu hawana hata nidhamu kabisa. Na mimi nimeona kabisa hawa watatu haki ya Mungu tena wanakuja kuwa tatizo hapa. Kwa hiyo mimi nikaona kabisa bwana niwafukuze mapema tu. Alafu anasemaga samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo nikaona bwana niwafukuze, imani nitoe mzigo wa fitina.
Na umetambuaje kuwa hawana nidhamu? Au umetumia kipimo gani ukajua kuwa hawana nidhamu?
Mjomba, kuna vitu tu wanavyovifanya sio vizuri. Havifai hata kuhadisiwa. Kwa hiyo nikaona hata nikikuhadisia wewe utaona aibu mwenyewe. Na ndio maana nimeona bwana niwafukuze ili asije akatusumbua baadaye.
Na ulimshirikisha teacher?
Hapana mjomba, teacher hajafika. Na ndio maana nikaona bwana niwafukuze mwenyewe.
Sasa kama teacher hayupo na mimi meneja sipo, wewe umepata wapi mamlaka kuwafukuza wenzio? Kuona jamhuri ya mambo tu, si ndio?
Hapana mjomba, sikufanya hivi kwa nia mbaya, bali nimefanya hivi mradi kuokoa future la kundi letu.
Mbala, wewe hauna mamlaka yoyote ya kumfukuza mtu yoyote huko. Wewe ni kiongozi kwa ajili ya kuwaongoza na sio kwa ajili ya kuamua sijui umfukuze nani au nani aingie au nani atoke. Kwa hiyo naomba usirudie tena upuuzi. Sawa?
Sawa mjomba. Na kuahidi sitorudia tena na nitakutii kwa sababu mjomba ni mama.
Yaani nakwambia achia.
Zai, nimekwambia achia hichi kiti.
Nimekwambia hivi haya, sikiachi hichi kiti. Watu wakipeleke wapi? Eh?
Zai, utalia sasa hivi, achia hichi kiti.
Nimekwambia hivi haya, sikiachi.
Kwani hiki kiti inabaki hapa nyumbani cha kazi gani? Na wakati wa mwanao haramu kashapona. Hivi huoni kama uchuro?
Sikia nikwambie haya. Hichi kiti hiki tumepewa sasa kama msaada. Kwa hiyo haifai kwenda kukiuza au kukupeleka popote bila mwenyewe kumshirikisha. Je, mwenyewe akija hapa au kama bado anakihitaji, afu aje akute kiti hakipo. Sio vizuri hivyo. Wewe subiri, yule binti aje kwanza, uongee naye. Kama ataridhia ndio uende kakiuze. Sio vizuri kuuza mwenyewe hayupo.
Nyie ndo mnatia ugumu. Inavyoonekana yule binti wa watu hana hata shida. Na inavyoonekana hata kwao hakuna hata njanja za kijinga. Wala hawezi kujisikia vibaya kwa ajili ya kiti cha ulemavu hiki. Ni nyie tu hapa Mbenuksi. Hebu acheni ngakiuze bwana.
Haya, sikia nikwambie. Mimi siwezi kukuruhusu ukauze hichi kiti bila ridhaa ya yule binti. Wewe subiri mwenyewe aje, akikuruhusu ndio uende ukauze. Lakini kinyume na hapo utanisamee baba yangu. Siwezi kukuruhusu ukauze hichi kiti. Kweli nakuheshimu na kukusikiliza, ila sio kwenye hili. Sababu hili itaenda kutuvua nguo wote na tuonekane watu wa ovyo. Kwa hiyo siwezi kukubali ufanye hivyo. Wewe subiri yule binti aje, akikuruhusu ndio ufanye unachoweza. Huyu babako si yupoje jamani? Yaani akili zake kama za mtoto vile. Yaani anaangalia hapa tu, wala afikiri mbele. Da, sina nuksi gani mimi Zainabu. Kila mume anayempata ni mtihani. Yaani hakuna hata mmoja aliyewahi kuwa faraja kwangu. Wote kazi kunipasua kichwa tu.
Usiseme hivyo mama, kwa sababu kuna mtu yupo upande wako na yeye ndo atakuja kuwa faraja yako. Na huyo mtu hawezi kukupasua kichwa, kukuumiza na wala kukuliza pia. Kwa sababu anakupenda, anakujali na anakuheshimu pia. Kwa hiyo usijikatie tamaa, kwa sababu kuna mtu anakupenda kweli na hawezi kukuumiza hata siku moja. Kwa hiyo usiwe mnyonge mama yangu. Jiamini kwa sababu nakupenda.
Pole Mbala. Chukua leso, futa machozi. Pole sana Mbala. Najua unajisikia vibaya sana kwa alichokufanyia mjomba wako. Ni kweli amekudhalilisha sana. Kwa sababu wale wote walikuwa na kuheshimu na kukuogopa. Ila kwa hicho alichokifanya mjomba wako, sijui kama atakuogopa tena. Kwa sababu atajua wewe hauna mamlaka yoyote, ila mwenye mamlaka ni mjomba wako. Ila hata hivyo usivunjike moyo Mbala. Hizi ni changamoto tu. Na hata hivyo hilo halibadilishi chochote, kwa sababu hapa ni kwa mjomba wako na pia wewe ni kiongozi. Kwa hiyo ukimtoa mjomba wako, wewe ndio mwenye nguvu na mamlaka kuliko mtu yoyote hapa. Kwa hiyo bado una uwezo na mamlaka ya kuwatia adabu, kwa sababu wewe bado ni kiongozi. Au unasemaje ndugu yangu?
Kama ulivyosema, hii haijabadilisha chochote kwa sababu mimi bado ni kiongozi. Na hapa ni kwa mjomba wangu. Kwa hiyo moto ni ule ule, hakuna kilichobadilika. Tena zaidi zaidi ndo amezidi kuniongezea hasira. Yaani hapa kama ni simba ndo amemshika makalio sasa. Hivyo nyie kaeni tayari. Muda wote anaweza akafajitu hapo. Wewe waache tu wajione kuwa wameshinda. Ila nitakachowafanya wanatamani hata wangeondoka mapema. Kwa sababu hapo ndo amemshika Sharubu Mbalawise, mtu mbaya, mwana Isaya lokosa haya, sura nzuri roho mbaya. Na sasa hivi ananiita mchambia stili waya. Sasa wewe waache. So ajikuta makejeli nitawaonesha.
Vipi tena ndugu yangu? Mbona unaangalia kama hivyo kwa jicho baya?
Hivi unajikuta nani kwani? Yaani umekuja juzi tu ushaanza kujiamulia mambo. Unajikuta chapo Max eh? Unajifanya unajua sana kushobokea watu eh? Kwani amekwambia ataka chao ule? Mpaka unakuja unaanza kujipendekeza pendekeza na maneno yako ya kinafiki. Mara umletea umbea, mara ujifanye unamshauri. Hivi wewe upo sawa kweli wewe? Au Diala katoka golini? Wewe mtoto wa kiume kabisa unamletea uchawa mwanaume mwenzio. Hizo ni dalili za upinde. Kaza mdogo wetu. Kama unataka nafasi, kaza, jipambanie, cheza vizuri na sio kuleta uchawa kijinga hapa. Hivi unajua mimi nimetoka nayo wapi yule? Au shoboka shoboka tu kijinga? Na tena siku nyingine sitaki kuona tena wamshoboka shobokea. Takuja nikutupie mikono. Wewe nione hivi hivi, niangalie kwa wasiwasi. Ila mikono inatoka mdogo wangu.
Hii? Huyu vipi huyu? Kwa hiyo alitaka awe chawa peke yake au? Na sipoangalia nitampindua hadi yeye. Cha nitakuwa mimi mwenyewe.
Karibu baba. Karibu sana baba.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba za huko.
Salama kabisa mama, sijui hapa.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli tuko salama.
Na bwana mdogo anaendeleaje Kaso?
Bwana mdogo Mungu mwema, anaendelea vizuri sasa hivi.
Maana nilikuwa nimekaa nikaona siku zinaenda kimya simuoni. Nikaona walau nije nimjulie hali, sije kasi tumekaa huko kumbe mwenzetu mambo yamebadilika huko. Ndio maana nikaona nije walau nimjulie hali.
Kwa kweli anaendelea vizuri.
Shikamoo meneja.
Marahaba. Vipi, unaendeleaje sasa?
Nashukuru Mungu meneja, naendelea vizuri.
Ina maana bado tu hujaanza kutembea?
Sasa hivi nimeanza kusimama, ila kuna kutembea bado, kwa sababu nikikanyaga kuna maumivu nayasikia. Lakini sio mbaya meneja, naendelea vizuri.
Ina maana kipindi chote hichi bado hujapona tu? Haitakuwa daktari alikosea. Itakuwa ulivunjika na sio kuteguka. Maana laiti ungekuwa umeteguka kwa muda wote uliokaa nyumbani ungekuwa umeshapona. Mimi nahisi inabidi tuende hospitali. Isije kaa tunakaa tunajua mtu kateguka, alafu kumbe amevunjika, alafu baadaye mambo yaje kuwa makubwa zaidi. Inabidi tuende hospitali tukaangalie vizuri.
Hapana meneja, sijavunjika, kwa sababu mtu akivunjika viungo huwa havinaga mawasiliano. Kwa mfano kama ni mguu, vidole unakuta haviwezi kutingishika, lakini mimi vidole vyangu vinafanya kazi kabisa. Hata ukiniangalia si unaona kabisa vinafanya kazi. Na ndio maana hata sasa hivi bandage sivai kwa sababu niko sawa. Kwa hiyo hata uwezo wa kusimama ninao, ila kutembea siwezi kwa sababu kuna maumivu nayasikia.
Naamini muda sio mrefu utapona na utakuwa sawa kabisa. Na utaweza kurudi tena mazoezini kujumuika na wenzio. Kwa sababu hata hivyo muda sio mrefu tutaenda kushuti. Na kwa bahati mbaya tunashuti wimbo mwingine kabisa, sio ule wimbo wa mwanzo. Na hata storms ambazo zimechezwa humu ni storms zingine kabisa, sio zile storms za mwanzo. Kwa hiyo nadhani ingekuwa vizuri zaidi kama ungeweza kurudi mapema ili ufanye mazoezi na wenzio na uweze kuzikariri storms kabla siku ya kushuti.
Kumbe kuna wimbo mwingine tofauti na ule wa mwanzo.
Yeah, ndio. Ni wimbo mwingine kabisa na hata storms ni zingine kabisa.
Basi sawa meneja, nimekuelewa. Na nadhani sio muda mrefu nitakuwa sawa na nitarudi mazoezini.
Kwa hiyo mwanetu, watoa maneno huko napeleka kule au vipi? Au kipa katoka goli liko wazi. Alafu mtoto wa kiume hawezi kawa na tabia za kimbea mbea afu mnafiki hivyo. Yaani tunakaa tunaongea afu tunachangia mada kabisa. Kumbe unatuchola mwanetu au sio? Alafu mwisho wa siku unatoka unatuzunguka au sio?
Mbona mnaongea naye sana kati snitch huyu? Alafu snitch sio mwana, kama vipi tumpasueni? Angu tekiteke.
Sio hivyo wanangu, sio hivyo jamani. Mimi siwezi kuwazunguka wanangu. Na kwa nini nifanye hivyo? Wakati wewe mwenzetu ulituambia kwa nia njema tu, tena kwa ajili utusaidie sisi. Sasa kwa nini kuzunguke, eh? Wakati wewe ulijitolea kusema ukweli kwa ajili yetu.
Kwa hiyo kama sio wewe, Mbala kajuaje kuhusu hili? Na kwa nini alikutenganisha na sisi? Yaani wakati sisi tunasomewa kesi, wewe ulikuwa upande wao.
Msichokijua wanangu, kumbe wakati tunaongea pale, yule cha wake mfupi alituona na akatoka na kumpelekea Mbala maneno yote. Kwa hiyo wakati mimi naondoka zangu nyumbani, walinibanisha pale nje. Tena Mbala alikuwa amenishikia kisu kabisa na akasema niseme ukweli, la sivyo ataniua. Lakini mimi nikakataa kabisa. Nikasema siwezi kuwachoma wanangu. Nikamwambia bora waniue tu kuliko kuwa snitch. Lakini Mbala alikuwa serious kabisa na alikuwa atanii. Na akataka kunichoma bisu la tumbo. Kwa hiyo hapo ndo nikashindwa kujishikilia wanangu. Nikaamua tu niseme ukweli. Lakini mimi hata sijachoma kwa kupenda ndugu zangu. Naombeni mnisamehe. Hivi kweli kwa mnavyoniona, mimi naweza kuwa upande wa Mbala kweli ndugu yangu? Ndio hivyo tu, alikuwa serious na akataka kunichoma bisu la tumbo. Lakini mimi siwezi kuwachoma kabisa ndugu zangu. Eh? Mimi naweza kuwachoma kweli?
Vipi? Hajakuumiza lakini?
Hapana, walinipiga piga tu ila hata hajaniumiza.
Kumbe hivyo ndio ilivyokuwa. Pole familia.
Hata hivyo sio mbaya kwa kuwa nyie mpo mjafukuzwa. Mapambano yaendelee tu ndugu zangu. Au nyie mnasemaje? Eh?
We Kaso, kwa nini umemdanganya meneja yako? Wakati mtu ushapona na hadi kucheza unaweza.
Kwa nini unadanganya? Alafu umekuja umekaa kwenye kiti wakati mtu unaweza kutembea mwenyewe. Kwa nini unafanya hivyo? Wakati baba watu lengo lake ni zuri tu. Anataka kurudi mazoezini ili kuungane na wenzako. Wakati anasema kuna nyimbo mpya, si staili mpya. Hiyo ndio kajifunze. Alafu wewe unamdanganya. Hebu nieleweshe kwanza. Kwa nini umefanya hivyo Kaso?
Mama, mimi sijafanya kwa nia mbaya, ila kuna mpango nimeupanga. Na nataka nimfanyie meneja kama surprise. Kwa sababu hizo staili zote za kucheza mimi nazijua. Yeye ashanifundisha. Kwa hiyo usihofu mama. Sio kwamba sitaki kwenda, ila kuna mpango nimeupanga. Kwa hiyo nilivyomwona meneja hapa, nikajua mpango wangu utaharibika. Ndio maana nikaamua nijifanye bado sijapona ili asiharibu surprise yangu.
Sasa wakipanga ratiba ya kusafiri wakati wewe hajakuhesabia. Mara mazoezini uende. Hawajui kama unaweza hizo staili kuzicheza. Just kuhesabia kuna bajeti zao.
Ah, usijali mama. Yu yupo kule na anapambania kila kitu. Na hadi ticha yetu anajua kuhusu hili. Kwa hiyo usijali mama, nafasi yangu ipo. Kwa hiyo mimi ninachokisubiri hapa ni hiyo siku ifike.
Ah, kama hivyo ni sawa. Msee tu mnacheza mchezo wa kitoto, afu mwisho wa siku akajaribia nafasi yako.
Hapana mama, sio michezo ya kitoto. Naelewa ninachokifanya. Kwa hiyo mimi ninachokuomba tu niamini mama yangu.
Sawa? Unajua siku zote nakuamini. Ila naogopa tu usije ukapoteza nafasi yako. Naona meneja wenu ni mtu mzuri sana. Ni ngumu sana kumpata meneja kama yule. Kwa hiyo naogopa usije ukampoteza. Kwa hiyo uwe makini sana Kaso. Usije ukaipoteza nafasi kwenye kundi lake.
Sawa mama, nakuahidi nitakuwa makini.
Ni Haideni Bwai, nyependaneni si wengine watazamaji, na kwenye safari hatukosa sindikizaji, na sisi ndo masingo yatima wa mapendo, safari ya mapenzi tulishomaliza mwendo, hata utushikie fimbo, hata tuwe warembo, hiyo nyota kupendwa tuna sisi nwa magendo.
Safi. Sasa hichi ndio nilichokuwa nakitafuta. Na sasa hivi hata mtu akiangalia anavutiwa kwa sababu mna combination nzuri sana. Na hata tukisema kuwa tunaenda kushoot leo, lazima tupate kitu kizuri. Kwanza hata meneja akiona jinsi mnavyocheza sasa hivi, aisee atafurahi sana. Na kwa sababu hichi ndio kitu tulichotamani kukiona muda mrefu, na kwa sasa hivi tumekipata. Hongereni sana. Leo mmenikosha sana. Hebu turudieni tena niwaone.
Ni Haideni Bwai, nyependaneni si wengine watazamaji, na kwenye safari hatukosa sindikizaji, na sisi ndo masingo yatima wa mapendo, safari ya mapenzi tulishomaliza mwendo, hata utushikie fimbo, hata tuwe warembo, hiyo nyota kupendwa.
Halo, nani? Kaso? Hii simu ya nani?
Ah, hii simu ni ya mama. Nimemwomba mara moja niongee na wewe kwa sababu nimekumiss sana.
We, mwenyewe nilikuwa nakuwaza hapa. Ghafla nasikia simu inaita, kumbe ni wewe. Vipi lakini?
Ama mpenzi, nimekumisi. Vipi? Ngoja ni misi.
We koma we, nani mpenzi wako?
Ah, ayu. Mbona penda kujisaulisha? Ina maana umesahau kuwa mimi na wewe ni wapenzi? Jamani.
Jana tu umetoka kunikumbatia na kunipiga mabusu kule nyuma. Ina maana umesahau? Na tena uliniambia unanipenda, huwezi kuishi bila mimi, ukinywa maji unaona kwenye glasi. Yote hayo umeyasahau, si ndio? Hebu usiwe hivyo bwana mampenzi. Unajua tangu ule mwa alivyoondoka, umekuwa sasa hivi unanijali, unanipenda. Leo unataka kunibadilika. Hebu acha hizo bana. Alafu unajua nimegundua yule mwa alikuwa kidudu mtu. Maana tangu alivyoondoka yeye, sasa hivi tumekuwa tuna amani kabisa na penzi letu. Unajua mimi ushanzoesha vibaya mwenzio. Vile unavyonikumbatiaga na kunibusu, da, mimi muda wote nakuwaza wewe tu. Kwanza hata hivyo nimeshamisi. Hebu inuka basi unikumbatie tena.
Kaso. Kaso.